Ukiona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, ujue sio bahati mbaya. Lengo lake, kusudio lake ni kutaka kupima kiwango chako cha uaminifu kwake. Tuliona jana kwenye kile kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 9 mpaka 12 ambao tumekuwa tukirudia mara kwa mara, mahala ambapo pamebeba somo letu, namna ambavyo Ibrahimu anaenda mahala ambapo Mungu alimwagiza kutoa sadaka, na anapofika mahali pale amejiandaa kabisa kumtoa Isaka kuwa sadaka. Kiswahili cha somo langu, amejiandaa kuonyesha uaminifu wake kwa Mungu. Ndipo malaika anatumwa akimwambia, hapana, nimeona na kuelewa uaminifu wako, usimchinje Isaka. Kwa tukaangalia mambo kadhaa kwamba Isaka kwenye familia ya Ibrahim hakuwa mtoto wa kawaida, alikuwa ni mtoto ambaye ni matokeo ya uaminifu wa Mungu, si kwa sababu ya matakwa, si kwa sababu ya jitihada, wala si kwa sababu ya umri walionao, kwani hayo yote yalikuwa nje ya majira yao. Kwa hiyo mchakato mzima mpaka Isaka anapatikana tunauona uaminifu. Lakini pia tulisoma ile Mwanzo 18:11 mpaka 12, tukaona vigezo vinavyowadisqualify Sara na Ibrahim kupata mtoto. Tuliona sifa ya kwanza, Sara siku zake zimekoma. Sifa ya pili, tumbo la Sara lilikuwa limekufa. Lakini pia Ibrahim alikuwa amechoka, hawezi lolote. Lakini huko ndiko akapatikana Isaka ambaye kwa uhalisia si kwa sababu ya kutamani kwao na kupambana na kujitahidi kwa namna yoyote, tuliona ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Sasa leo nilitamani nikupe mambo machache, kama unaandika andika mambo ya msingi juu ya hizo habari ambazo Ibrahim na Sara hawana vigezo vya kupata mtoto, lakini huko ndiko amepatikana Isaka. Kuna mambo kadhaa ambayo ninatamani niyaainishe mchana wa leo. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa yote yasiyowezekana. Hilo ninatamani utembee nalo siku ya Jumanne ya leo. Kwa misingi ya mchakato wa upatikanaji wa Isaka, sisi sote tumeelewa ya kwamba Mungu ana sifa ya kuwa Mungu wa yote yasiyowezekana. Yale mambo ambayo akili zetu haziwezi tena, yale mambo ambayo akili zetu zimefika mwisho, zimefika ukingoni, mahala ambapo tunaona haiwezekani kabisa, hapo ndipo Mungu huwa siku zote anafanya, si kwa bahati mbaya. Anaanzia hapo kufanya: moja, ili aheshimiwe; mbili, ili aabudiwe; lakini tatu, ili yeye peke yake atajwe. Natamani nirudie hicho kipande, kuna vitu vya msingi sana. Akili za mwanadamu zinapofikia mwisho, akili za mwanadamu zinapofika ukingoni, mahala ambapo tunapoona haiwezekani tena na kabisa, anasema Mungu huanzia hapo kufanya, ili akifanya ama akituponya, akituvusha, akitutetea, atajwe, aheshimiwe na aabudiwe yeye peke yake. Mahala pengine nikawaambia watu, Mungu wetu ni Mungu anayependa sifa. Kwenye Zaburi anasema mimi ni Mungu ninayeketi juu ya sifa za Israeli. Maana yake ni nini? Sio sifa kwa maana ya nyimbo peke yake. Sifa maana yake ya kutajwa, kutambuliwa, kutangulizwa na kuonekana ni yeye wala si kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5, wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Ninatamani tusome kwa utulivu sana. Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, zingatia mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Anasema katika nyumba ya utumwa. Ningeweza kusema Mungu anaposema haya, hebu yabebe kama ya kwako, kule ambako Mungu amekutoa. Kuna watu wanajifanyaga wamesahau walikotoka. Nakumbuka siku ya kwanza umekuja mjini wewe, sema nimesahau. Ngoja nikukumbushe. Unakumbuka ile kandambili yako ama ile sendo yako iliyokuwa na kishimo kisiginoni? Nakukumbusha ulikotoka. Na ile kanga ama kitenge chako ulichokuwa umegeuza, Na ile lambo ya kwako ya Marlboro, kwa sababu inawezekana hizi za kwetu zilikuwa bado, umekunja nguo zako humo, wala hazijulikani zimenyoshwa ama zimefuliwa, ndio unakuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuanza maisha. Nakukumbusha ulikotoka. Unakumbuka uliposhukia, sijajua ni Mnazi Mmoja, sijajua kama ni Ubungo ama ulishukia Tazara, wakati mwenyeji wako amekushika mkono, mko katikati ya barabara, unataka kufunga breki, humwamini hata aliyekuja kukupokea kule stendi. Na kukumbusha ulikotoka. Walipokuandalia maji, wanaambia karibu bafuni, unatamani kuingia pekupeku, kwa sababu ukiangalia kule nyumbani ulikuwa unaogea mtoni. Na kukumbusha ulikotoka. Leo hii Mungu amefanya. Leo hii inawezekana ni mheshimiwa fulani, Mungu amekufanikisha, umekuwa na nafasi na cheo kikubwa. Angalia maneno Mungu anayosema, anawaambia wana wa Israeli, msije mkasahau hii ajenda kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, kule ulikotoka, kule Nyaishozi na Kapanya na Ngurukuru Mwakaleli nilikokutoa. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Si tu kwamba alikutoa huko, anasema pia katika nyumba ya utumwa. Angalia mstari wa 3, anasema kwa misingi hiyo, kama mimi Mungu ndiye niliyefanya, jambo la kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna watu pamoja na kwamba Mungu amewatoa mbali, bado mna vimiungu vidogo vidogo mnavyotengeneza mazingira ya kuvitegemea. Umesahau ya kwamba Mungu ndiye aliyekufanikisha. Angalia mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Ninachotamani uangalie sana mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Niliona kama kuna kitu kimepungua kwenye hiyo sentensi. Ni Mungu wa wote wenye wivu. Kila mtu hapa na wivu wake. Naona mlivyo neno nini? Angalia ulivyoziweka hizo pattern, saa zingine mpaka umeweka kwenye diary unakumbuka wivu. Angalia unavyofuatilia maisha ya mwenzi wako. Ukisikia simu imepigwa unataka kuuliza mara mbili mbili, nani ulikuwa unaongea naye? Wivu tu. Mwambie jirani yako, vipi, umepona wewe? Sasa angalia, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa mimi samani aitwa mwenye wivu. Kama anaitwa ni Mungu wa miungu, anaitwa mfalme wa falme, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mungu wa wote wenye wivu. Kama wewe unajisikia wivu, Mungu ni zaidi. Nilitaka kusema Bwana asifiwe, najua sitajibiwa. Ngoja niseme mwenyewe amen. Angalia anachosema, anasema kwa kuwa mimi ni Mungu niliyekutendea hayo yote, niliyekufanikisha katika nyanja zote, niliyekutetea katika mazingira yote. Piga picha pamoja na mimi, toka ile siku ya kwanza umetunga mimba mpaka umri ulionao. Wako wenzako wengi hawajafikia hiyo historia. Wewe Mungu amekufanikisha, umefika leo, si kwa sababu wewe ulikuwa mwema na bora kuliko wengine. Kumbuka tulikotoka, uaminifu wa Mungu wako. Kuna watu mlianza nao chekechea hawakumaliza. Kuna watu mlianza nao shule ya msingi hawakumaliza la saba. Kuna wengine mlienda nao sekondari, sasa hivi imebaki tu majina. Kuna watu ambao mlimaliza nao chuo tayari historia zimebadilika. Wewe bado Mungu pamoja na magonjwa na majanga, Mungu bado ameendelea kukupa kupumua. Ni kweli unaweza ukawa na changamoto, lakini bado ungali na uhai na umeiona tarehe 25. Hebu mpigie Mungu makofi kwa ajili ya hilo. Sasa angalia, anasema kama Mungu amekufanyia na kukutendea hayo yote, angalia, anatutahadharisha usijifanyie moja, usichonge mbili, usisujudie tatu, usikisifie nne, usikitukuze kitu kingine chochote, kwa sababu ulivyo sio matokeo yake, ulivyo ni matokeo ya Mungu. Hebu sema, nilivyo ni matokeo ya Mungu. Narudia tena, sema tena, nilivyo ni matokeo ya Mungu. Mahali pengine niliwafundisha kwamba ulivyo hakuna mtu anayefanana na wewe, na ndio maana wenzetu maaskari wanakuambia sahihi ya kidole gumba haifanani na mtu yeyote. Wenzetu wa China wanasema mboni ya jicho lako hakuna anayefanana naye. Tunaweza tukawa mapacha, tunaweza tukawa na majina yanayofanana, lakini wewe ni wewe, hakuna wewe mwingine isipokuwa wewe peke yako. Hapo ndipo Mungu unaweza ukamwona ni wa ajabu sana, na ndio maana ikitokea umekufa Kiti chako anaweza akabadili mtu mwingine, cheo chako anaweza akabadili mtu mwingine, lakini hakuna anayeweza akabadili nafasi yako kamwe. Kwa nini? Wewe ni wa kipekee mno. Nilitamani nikupigie makofi kujulisha kwamba wewe ni wa kipekee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fikiri namna ambavyo Mungu amekufanya kwa ustadi wa namna hiyo. Anachotamani usivisujudie, usivitumikie, usivitaje, usivitukuze vitu vingine vyovyote, hata kama Mungu atavitumia kukufanikisha kwenye maisha ya kwako. Jifunze kumtukuza Mungu siku zote. Angalia kipande kingine, anasema kwa nini usifanye hivyo? Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye wivu. Sikiliza nikwambie, hata ukikutana na Mungu baadaye usimwambie Mungu ana wivu kuliko maelezo. Na ndio maana hataki mchezo kwenye kona ambapo anatajwa ama vinatajwa vitu badala ya yeye. Sasa angalia anachokwambia Mungu, anasema hapendi wala hatamani mtu ama kitu chochote kisifiwe. Unaona wivu wa Mungu? Yaani hata kama ni mkeo kakupikia chakula kizuri, msifie Mungu kwanza, usimtaje yeye, usije kumgombanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Umeolewa na handsome boy, usimsifie yeye. Anza kwanza kwa Mungu aliyemuumba, ndipo uje kwake, na yeye ajue ya kwamba ni Mungu kwanza. Unaona wivu wa Mungu ulivyo mkubwa. Umesikia somo limekubariki, usije ukanitaja mimi, siko. Mtaje kwanza Mungu, alafu huyo ambaye unaona amefanya awe ni second hand. Mungu priority kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Umeenda hospitali, umeponywa ugonjwa wako ambao watu wote na hospitali zote walikata tamaa. Usije ukakosea ukamtanguliza daktari. Mungu kwanza. Kwa nini? Mungu wako ni Mungu wa wote wenye wivu. Wacha nirudie kukwambia, ana wivu kuliko maelezo. Hataki ukivuka kwenye kona yoyote utaje chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wako wamekutumia hela kwa ajili ya kununua sukari, Mungu kwanza. Mume wako amekununulia zawadi nzuri ya birthday, Mungu kwanza. Mke wako amekufanyia surprise, amekufanyia jambo kubwa, Mungu kwanza. Ukitaka ujue wivu wa Mungu, ukitaja taja vitu na watu wanaweza kavifinya kaviondoa, usivipate tena. Kwa hiyo ili uendelee kuvipata na ili Mungu aendelee kuwatumia, mtaje yeye kwanza aliyewatumia. Wameshaninunia. Kwa hiyo Mungu anasema sipendi wala sitamani mtu ama kitu chochote kisifiwe, kiabudiwe, kitajwe ama kitukuzwe, ila ni mimi peke yangu. Na ndio maana kuna msemo wa wenzetu wa magharibi, ninapenda angalau nione kama ninaweza nikaukimbiza. Umebeba maneno matatu ili Mungu asifiwe. Umebeba maneno matatu. Wanasema Mungu huwa hawahi, lakini pia Mungu huwa hachelewi, ila Mungu hujibu kwa wakati wake. Umeziona hizo hayo maneno matatu? Mungu huwa hawahi, lakini pia Mungu huwa hachelewi, ila hujibu kwa wakati wake. Ukienda haraka haraka kwenye huo msemo utagundua ya kwamba anafanya anachokifanya ili aheshimiwe, atambulike, atajwe yeye. Sasa ninatamani niviainishe kwa mitindo ya neno moja moja ili tuingie ndani kidogo, halafu tuone tunahitimishaje. Sasa kama Mungu huwa hawahi, tujiulize maswali kadhaa. Kwa nini Mungu asiwahi wakati sisi ni watoto wake na yeye ni Mungu wetu? Kwa nini asiwahi? Unaweza ukaenda kwenye maisha ya kwako namna ambavyo umemwona Mungu ambavyo hajawahi. Kuna watu hapa kabla hamjaolewa ilionekana kama vile Mungu amechelewa. Kabla hujaajiriwa ilionekana kama Mungu amechelewa. Kabla hujapata mtoto ilionekana Mungu amechelewa. Kabla hujapandishwa cheo ilionekana kama Mungu amechelewa. Kwenye nyanja na kona nyingi sana. Swali ni kwa nini Mungu huwa hawahi? Unisikilize. Unisikilize. Kumbuka, binadamu ama kiumbe anayeitwa binadamu akitendewa mambo papo kwa papo huwa haoni kana kwamba Mungu amefanya. Anamuona mtu, vitu, watu na kila kitu ambacho kimehusika kwenye hiyo kona. Kumbuka tulikosoma, Mungu ni mwenye wivu. Mwanadamu akitendewa papo kwa papo, yani amefunika maombi kwenye ibada ya ranchi, au anatoka anakuta mezani kuna barua ya kupandishwa cheo, anasema yes, sisi ndio wafanyakazi bora. Amemaliza chuo, ameandika barua kwenye kampuni ama serikalini, Automatically ameunganishwa huko, amepata ajira, anasema yes, ndiyo faida ya kusoma. Ameletewa zawadi nzuri na mume wake, anasema ndio uzuri wa sura na miguu ya nani, sijataka kusema. Kwa hiyo hatamkwi, hatajwi, hasemwi Mungu kwenye hiyo kona, na ndio maana Mungu huwa hawai. Mwambie jirani yako, Mungu huwa hawai. Kwa nini? Akiwahi watu watatajwa. Akiwahi utataja uwezo wako, utatamka connection, utataja kiwango chako cha elimu. Saa zingine utasema ni daktari bingwa aliyenisaidia, ama watoto ama wazazi wako. Kumbuka hao wote Mungu amewatumia, sio uwezo wao. Kuna wengine wana nafasi za namna hiyo na wana watoto, wana connection, lakini hawajafanikiwa kama ambavyo wewe umefanikiwa. Kwa hiyo Mungu huwa hawai ili akifanya wakati wale ambao uliokuwa unawategemea, ulichokuwa unakitegemea, ulichokuwa umeahidiwa, uliokuwa unawatarajia wafanye wakiferi, akili yako haibaki kwao, akili yako inahamia kwa Mungu. Na akifanya hutaji mtu, unamtaja Mungu. Ndicho anachowinda. Nikusemeshe kitu kigumu, tukigeuza mioyo yetu kuanzia leo kwamba kwa lolote nitakalofanyiwa, iwe ni mtu, iwe ni mtaalamu, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi, iwe ni idara, chochote nitakachofanyiwa nitamtaja Mungu kwanza. Uwe na uhakika, inawezekana hii kanuni itabadilika. Mungu atawahi kwa sababu anajua tutamtukuza. Lakini kama mioyo yetu imebaki hivyo hivyo, kuona ya kwamba nina connection kubwa, mimi nina GPA ya juu kabisa ya chuo, mimi ni mtoto wa fulani kwenye hii nchi, usije ukatarajia atawahi. Atasubiri kidogo, moyo wako uhame kutoka kwenye watu, uhame kwenye yeye. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Wacha nikuulize, ulipoajiriwa picha yako ya kwanza ulimuona nani? Sema niliona connection ya baba. Ulipopandishwa cheo ulikiona nini mbele yako? Sema niliona bidii ya kufanya kazi na kuwa na overtime. Ukumbuki kwamba Mungu ndiye aliyekufanikisha kwenye hilo jambo. Kwa hiyo Mungu huwa hawai ili kutupa adabu. Hiyo ndo sentensi nzuri. Jambo la pili, kwa nini pia Mungu huwa hachelewi? Kwa sababu ameambiwa Mungu huwa hawai. Kwa nini hawai? Tumeona ajenda yake. Angalia kipengele cha pili. Kwa nini Mungu pia huwa hachelewi? Angalia, kama Mungu huwa hachelewi, iko sababu pia. Hebu tuone Zaburi anasemaje? Oh, we muda ambao unakimbia sana. Zaburi ya 42 mstari wa 10. Zaburi ya 42 mstari wa 10. Kwa nini Mungu huwa hachelewi? We Zaburi ya 42 uko wapi? 42 nimekwisha kumuona. Ule mstari wa 10. Angalia kilichoandikwa. Mstari wa 10, mstari wa 10. Anasema hivi, watesi wangu ama wabaya wangu hunitukana mithili. Lile neno mithili manake kwa mfano. Anasema mithili ya kuniponda mifupa. Maana yake wananifanyia vitu ambavyo mpaka ninasikia maumivu kwenye mifupa. Anasema pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na hasa wakikuona wewe ni mtu wa ibada kila wakati, lunch hour unakuja huku, halafu inafika mahali kuna mambo hayaendi. Walitegemea kwa kuja kwako ibadani mambo yawe yanaenda chapchap, ukibonyeza yametokea, ukiomba unajibiwa, ukinyenyua tu mikono yako tayari kila kitu kimekaa sawa. Wanapoona na wewe unapita kwenye changamoto kama binadamu wengine, angalia swali wanalokuja nao, yuko wapi Mungu wako? Na swali hilo limewavunja moyo watu wengi sana, na wengine wako humu ndani. Nini wanasema? Mbona sasa hujaolewa? Mbona sasa huoi? Tunakuonaga kila wakati unasema naenda ibada, naenda ibada. Mbona Mungu wako hafanyi? Mbona na wewe unaumwa kama watu wengine? Mbona na wewe unatendewa kama binadamu wengine? Kuna wakati kwenye kona kama hizo Mungu huwa hachelewi. Kwa nini huwa hachelewi? Anapoona kuna mahali ambapo akili yako imefika ukingoni na jina lake liko karibu na kutukanwa na imani yako bado iko kwa Mungu, huwa anashuka on the spot kufanya ili usije ukafia jangwani. Hawajataka kunielewa. Kuna wakati ukikaribia kwenye changamoto ambazo zinaweza zikagharimu maisha yako, zikalifanya jina lake litukanwe, zinaweza zikagharimu nafasi yako ya cheo chako kule ofisini, nafasi yako kama baba na mama, nafasi yako kama muumini kwenye kona yoyote.
Mazingira ya namna hiyo Mungu hajawahi kuchelewa. Ukiona amechelewa, maana yake kuna jambo anataka ujifunze. Lakini kuna mazingira ambayo Mungu huwa hachelewi. Unaweza ukasema namaanisha nini? Wana wa Israeli walipokabiliana na bahari ya Shamu, nyuma kuna jeshi la wa Misri na wamepanda farasi wake, upande wa kulia na wa kushoto wa theolojia wanasema kulikuwa na milima. Wako kwenye pointi ambayo hawana namna isipokuwa kusubiria Mungu afanye jambo. Imani yao haikuwa kwenye kona yoyote, kwa sababu hakuna msaada mahali popote. Waliponyenyua macho yao ya imani kumtazama Bwana, Mungu akapasua bahari, wakapita mahali pagumu. Kuna wakati Mungu huwa hachelewi. Haitoshi, Shadraka, Meshaki na Abednego wameamua kusimama kwenye imani kumtaja Mungu wao. Nebukadreza alipoona imani yao akaamua kwa hasira kuchochea tanuru mara 7 zaidi kuliko kawaida. Lakini hawa vijana hawakuamua kurudi nyuma, wakasema tuko tayari kufa, lakini hatuachi imani kwa Mungu wetu. Tuko tayari kwa hili jambo kama Mungu ataamua kunyamaza. Wakati wa mazingira hayo, Mungu alipoona imani yao imefika mahala ambapo hamna namna ya kuweza kufanya, hakuchelewa. Aliingia kwenye moto akawa Mungu moto lao. Na ndio maana alipoingia kwenye moto, Nebukadreza hakuona watu watatu tena, akaona na mtu wanne. Mungu huwa hachelewi. Lakini pia Daniel ambaye alikuwa akifanya ibada mara tatu kutwa, mwenye imani juu ya Mungu wake, ilipofika mahali wale waliokuwa wana wivu na cheo chake wakaamua kuipeleka hiyo kesi kwa mfalme, na yeye alipokamatwa na kupelekwa kwenye tundu la simba, waliokaa muda mrefu kwa njaa walitegemea wakimrusha Danieli, wale simba wangeweza kumlalua ndani ya dakika chache. Mungu alipoiona imani ya Daniel juu yake, hakutamani jina lake litukanwe. Akaingia kwenye tundu la simba kama simba wa kabila la Yuda. Makanywa ya simba hayakumdhuru wala kugusa Daniel, akalala pamoja na simba wenye njaa. Kuna wakati Mungu huwa hachelewi. Kwa nini? Anapojua umefika mahala ambapo jina lake linaweza likatukanwa, imani yako inaweza ikafedheheshwa, maisha yako ya kiimani yanaweza yakaondolewa thamani na maana, huwa hachelewi, anafanya ili isije ikafika mahali wakasema yuko wapi Mungu wake aliyemtegemea. Mungu abariki neno lake. Sasa kabla hatujaendelea, tumruhusu dada Neema Mkonyi, simame kama yupo. Karibu jamani, wakati anakuja hata makofi basi. Hebu tumpigie makofi wakati anakuja madhabahuni. Ningetamani wale waimbaji waimbe kale kale kawimbo ka happy birthday to you. Jamani, 1 2 3. Ehe, tena jamani, tena. Wow, yale makofi mengi mengi kwa ajili yake. Wow. Hongera sana dada Neema kwa miaka ambayo Mungu amekujalia. Na Mungu aendelee kukuongezea miaka mingine yenye ushindi na neema na baraka tele. Amechagua Zaburi ya 124, tutasoma mistari 4 ya kwanza. Zaburi ya 124. Kuna rafiki yake Neema hapa jamani, asije akadondoka hapa, kusimama mbele kunahitaji uzoefu. Jamani, afadhali dada, angalau njoo msupport, asije akadondoka hapa. Karibu mzee, karibu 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 baba, karibu karibu karibu. Angalau kusimama mbele usikafanya usikadhani jambo dogo. Angalau akitabasamu na watu hapa, mambo yanayoshuka shangaa, mtu anadondoka anambia kemea pepo, kumbe kusimama mbele kunahitaji uzoefu. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangelitugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Naongeza mistari miwili ya mwisho. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Ninapenda mstari wa 6, dada Neema usikilize. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Magonjwa, ajali, ubaya vilivyotamani kukuondosha, Mungu alikuokoa ukawa salama ng'ambo ya pili.